Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ampumzishe pema kwenye wema shekhe wetu, kipenzi chetu, kiongozi wetu Sheikh Muhammad kutoka Tanzania, Tanga. Mashallah, ni shekhe bora, ni shekhe ambaye kwamba anafaa kuigwa, ni shekhe ambaye kwamba ana mifano mizuri, ni shekhe ambaye kwamba amesimama, amesimama katika laini iliyonyooka. Tumsifie na mengi aliyafanya katika kipindi cha uhai wake na mpaka anaingia kaburini. Mashallah, tabarakallah. Inshallah Mwenyezi Mungu amtangulie katika safari yake na awe katika Firdaus njema ya Rabbil Alamin. Yeye safari yake imeendelea, sisi tupo, lakini pia safari yetu ni moja. Jamani, tuishi na wema, tuendelezeni kufanya mazuri. Ningependa tu nigusie mambo matatu ambayo huyu shekhe makubwa amefanya. Yaani hao mambo matatu ni mengi, lakini haya matatu. Kwanza kabisa, Sheikh Muhammad alikuwa ni mtu husuluhisha migogoro ya ndoa. Akiona ndoa inavunjika, shekhe huwa pale kuwapatanisha na kuhakikisha kwamba hii ndoa inadumu, hii ndoa inasuluhishika, hii ndoa inatatulika, hii ndoa inakuwa imara, hii ndoa inasimama. Anatoa migogoro. Jambo lingine shekhe wetu ambalo kwamba ni zuri na huleta mara nyingi matatizo katika familia, mambo na mirathi. Mambo na mirathi katika famili, baba amekufa, labda kwenu mzazi wenu ama mzazi wako alikuwa ni mzazi ambaye kwamba ana mali, ana majumba ya kifahari, ana magari za kifahari, ni tajiri linalojulikana mjini. Lakini huyu shekhe, migogoro kama ile ambapo watoto na wazazi na familia mandugu hawaelewani, yule shekhe alikuwa analipambania moja kwa moja hivi katika mstari. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akilipanga lake hutokea. Leo hii hatunaye shekhe wetu, kipenzi chetu, mwanahabari wetu, mwongozi wetu, mkali wetu. Maana ni shekhe ambaye kwamba akisimama katika mawaidha zake hafichi, hata kama kitu kiko ndani anakisema, mkipende mkikatae. Alhamdulillah, kiukweli ni masikitiko, na kama mnavyojua msiba haujawahi kuzoeleka katika nafsi za binadamu. Jeneza tuko nayo katika misikiti ama katika pembe za misikiti, zinawekwa kando kabisa ili mtu asizione, kando kabisa, kando, mtu asiangalie akaona. Lakini kila unapopita hivi, ile jeneza linakwambia wewe, siku yako wewe inafika. Leo anaenda yule, kesho wewe, hii safari yako ninakubeba na mimi hapa hapa ndani ya jeneza. Subhanallah. Kwa hivyo tujiandae katika wema. Huyu shekhe alisimamia yeye hata usingizi ofisini kwake mpaka saa 8 za usiku, yuko macho Ajili gani? Mpaka hata mateja wanaweza mpigia simu huyu Sheikh Muhammad, Allah yarhamu, wanaweza mpigia simu usiku wakamwambia, "Shekhe, tuna matatizo haya na haya." Namba zake ziko wazi za mawasiliano, na ni shekhe mkubwa, ni shekhe kisawasawa, mashallah. Ni pigo kubwa kusema tu la ukweli, lakini mbele yake nyuma yetu. Ni shekhe ambaye kwamba hakusimama katika kubagua. Ukija swala la ufafanuzi wa kiimani, ni shekhe ambaye kwamba anasimama kulielezea jambo kama hilo. Uliza swali lolote utakalo bila mgogoro wala shida wala maneno. Alhamdulillah ala kulli hal. Tumuombe Mwenyezi Mungu safari yake iwe njema, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, Mwenyezi Mungu amweke katika Jannatu Firdaus, Mwenyezi Mungu ampatie kitabu chake na mkono wa kulia yamini, ya Rabbil Alamin. Na sisi tulobaki pia tumuige mienendo yake, tumuige tabia zake, maana amekufa lakini ameacha msemo wa kwamba jeneza linazungumza. Alhamdulillah ala kulli hali. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na ni mwenye kurehemu. Shehe huyu hakuwa mwenye hasira, hapana. Alhamdulillah. Nikizungumzia huyu shehe ni mtu ambao nimemfuatilia sana katika mitandao ya kijamii, nimemfuatilia sana matendo yake, mambo yake, mawasia yake anaopeana katika misikiti, anaopeana katika community. Kusema kweli, kifo kizito, msiba ni mzito, ni mzito sana, ni mzito, ni mzito. Sheikh Muhammad, Mungu amrehemu, na sisi pia Mwenyezi Mungu atulinde, atutangulie katika safari yetu hiyo, ziwe safari zetu za kheri. Tusiishi na visasi, tusiishi na visasi. Maana kuna msemo unasema, ukitaka asali lazima uende mahali penye nyuki yuko, na si lazima nyuki awe pale ndo uchukue hiyo asali. Hapana, kuna njia nyingi, lakini kuna njia moja ya kwamba lazima utumie moto kuchoma yule nyuki ili upate asali. Na kuna njia nyingine ya pili, si lazima uchome nyuki, unaweza pita tu ukaenda ukachukua asali yako na ikawa ni asali nzuri. Lakini yeye, nimechukua hiyo mifano kwa sababu yeye ni shehe ambaye kwamba haomi na kupuliza, hana unafiki, haomi na hapulizi, ako straightforward. Akilisema jambo ni lile, analiendea, jambo ni hili, analiendea, hiki ni hiki, anakifata bila shaka, bila matatizo. Ni msiba mkubwa, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Usiku mwema.